Tumbo kubwa liko hivi, ana mimba ya miezi 8. Mwanaume alikuwa kama haoni, anampelekesha huyu mama
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
na tumbo lake. Niweke maji bafuni ya moto. Ngoja nikuchemshie. Tumbo liko hivi.
Ngai Mwathani Jesu.
Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote. Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio huyu?
Jesus Christ.
Oh my God.
Yaani unaona kabisa sura ya shetani kwenye sura ya mtu huyu, kwamba yani angefananaje? Maana huruma ndani yake imekufa kabisa.
Chineke mụ.
Mama tumbo liko pale.
Will you keep quiet?
Amebeba dishi.
Are you sure?
Anampelekea mume wake maji bafuni. Anatua. Tumbo liko pale.
What is the meaning of this?
Madaktari walimwambia mama, mimba ilivyokaa, usibebe vitu vizito, usiiname sana, usishughulike.
Yesu!
What did you say?
Mama anamwangalia nesi.
What?
Anamwangalia daktari.
Oh God of mercy.
Anajiuliza kimoyomoyo, we dokta, unamfahamu Boko Haramu ninayekaa naye?
Kichwa imeharibika.
Unamfahamu Alishababu ambaye nakaa naye nyumbani? Hana huruma kabisa. Unasema nisiiname, atadeki nani? Hey! Unasema nisiiname, nani atafagia? Nani atafua nguo za watoto? Nani atasonga ugali?
I think you have malaria.
Nani? Boko Haramu wangu kweli? Nasema haya sio kwamba nasema wanaume wote mtabadilika.
What?
Kwa sababu wako mliorogwa.
Kichwa imeharibika.
Ambao mmerogwa na kacha, mmerogwa na desturi, mmerogwa si na vitu gani? Ambao hamfikiri hata. Wakati mwingine hebu uwe na kahuruma kwa mbali.
I wonder.
Unajua, ngoja niwaambie ukweli.
Oh yes.
Wanaume mko hapa, uzuri mimi na balance, napiga kote kote.
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Sasa zamu yenu. Unajua lazima tufike mahali ujue mwanamke ni binadamu wa kawaida kabisa. Anachoka.
Really?
Na yeye pia ana mwili, ana damu. Hujawahi kuona mke wako wakati mwingine anafanya kazi mpaka akirudi sebuleni, badala ya kukaa anajiangusha.
What?
Anajitupa kwenye sofa.
Mo gbé o tèmi bàbá mi o.
Namuuliza sasa, nimechoka. Alafu pamoja na hayo anaongea ili muone huruma. Bado nashangaa, unakaa. Nilikuwa nataka kofi.
Kunradhi.
Nataka kahawa.
Really?
Nataka nini? Mama amechoka, amekalia mgongo.
Kichwa imeharibika.
Halafu bahati mbaya sasa tungekuwa tuna appreciate wanachokifanya, bado anakutana na mtusi. Unamwambia unakula tu unajaza choo. Pamoja na kazi zote hizi ambazo mpaka mgongo haukai sawa, halafu mtu anakuja kukwambia unakula tu unajaza choo, huna faida hapa nyumbani. Mungu tusamehe wanaume.
God, thank you. God, I believe.
Kichwa imeharibika.
Wakati mwingine sijui ndio maana tunakufa haraka.
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Mimi nashinda kuelewa. Si ndio maana wakati mwingine tunawahi wanaume kufa haraka. Mungu anasema hey, enda kapumzike mama, pumzike na yeye.
What?
Wanaume, hebu tuwage na huruma kwa mbali.
What are you trying to say?
Wakati mwingine ubinadamu uwe unakujia, huruma inakujia kwamba ni binadamu huyu. Kule kijijini kwetu watu wanaenda kulima na mke wake, mke amebeba mtoto mgongoni, wanalima wote shamba, na vitoto vyetu hivi ya www.com havitaki kukaa chini.
No, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out there.
Akikikalisha chini, kikiona tu sisimizi du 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 du, kinataka kibebwe na mama yake mgongoni, hakiwezi kukaa chini, kinaogopa dudu. Kwa mama ana mimba, ana mtoto mgongoni, analima shamba, mume yuko pale, wanalima mpaka wanamaliza mwisho.
What? Hold it, hold it.
Mama anamwambia mume wake, subiri niokote kuni za kupikia. Nenda. Usifanye haraka. Yeye yuko hapo.
Bibiana, you are telling trying to award me this club.
Mama anakuja anafunga kuni na jembe lake na la mume wake.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Na kitoto kinachookota ogopa dudu kiko mgongoni.
What?
Kwa hiyo wanaenda nyumbani, baba yuko mbele anapiga mrusi.
Kichwa imeharibika.
Mama amebeba kuni zina majembe, yuko na mtoto, wanarudi nyumbani, mwanaume ametangulia mbele, utafikiri jini limetoroka kuzimu.
Yesu!
What did you say?
Yaani hana huruma kabisa.
Really?
Wanafika nyumbani, hamsaidii mke wake kwamba tumetoka wote shamba. Amechukua kiti amekaa kwenye kivuli, anasema nitafutie maji ya kuoga.
On the feasibility studies.
Maji ya kuoga, halafu chakula haraka, nasikia njaa.
Before I walk from that side to the church, or it's already fifth service.
Mama amechoka. Mengine mtu samehe.
God, I believe.
Tusameheni, hata Mungu alituonea huruma akasema hey,
Báyìí kó tó di pé màá lọ time.
Si vema kae peke yake. Hatujawahi kuwa serious. Tunawatesa.
Hold it, hold it.
Wakati mwingine hatuwajali. Na kiburi cha mwanamume akiacha 20,000 nyumbani utakoma. Mimi naacha hela, mimi naacha hela, mnakula mnaacha hela. Siku moja watakuwekea hizo hela kwenye hotpot. Unapotoka safari, nasikia njaa, ambia hiyo amo humo. Mbona sasa mbona si uliacha hela ziende sokoni zikatafute zipike chakula zikuandalie. Kwa sababu hizo hela zinakupa kiburi, kwa hiyo unajiona wewe ni wewe. Ndio maana kuna mwanaume mmoja, wale mnaofuatia kwenye mitandao, nilisimulia habari za kisa cha mwanamume mmoja ambaye akili hazina akili. Anamtoka na mke wake anasema wewe amechelewesha kupika chakula. Lunch. Miaka yote anampikia siku hiyo tu.
So that plenty money, mama.
Kuna wakati ana vikao vya vikoba, kuna wakati anapeleka watoto kliniki, kuna wakati anafanya hivi, akachelewesha. Anafika hapa anasema chakula kiko wapi? Oh, ni toka hapa nyumbani unakula tu, huna faida. Alafu sasa Mungu aliwajalia.
What?
Unajua kuzaa kuna kwa aina mbili.
What?
Kuna wale wanaozaa, anazaa mtoto wanasahau. Mpaka katoto kanaenda chekechea, wanakumbuka, hey, tunatakiwa kuzaa tena, wanazaa tena.
Whoever gave you this idea, it's not a good idea.
Kichwa imeharibika.
Kale katoto kengine kako shule kanasoma. Kwa unakuta watoto wanapishana miaka 4, 5, 4, 5. Kuzaa kwa kusahau na kukumbuka. Lakini kuna kule kuzaa ambako mimi nakupenda, yani mnazaa zaa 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 zaa.